Yes, mtazamaji wa VOT Media, bado tunaendelea kuzungumza michezo. Karibu sana, tutazame kile ambacho kinaendelea kujiri kunako medani za kimichezo. Kubwa zaidi hapa nchini kwenye michezo ilikuwa ni sakata la Feisal Salum Feitoto toka mwishoni mwa mwaka jana mpaka tunavyozungumza siku ya hivi leo. Sakata la kiungo Bamia, kiungo fundi kutoka pale Zenji, Feisal Salum Feitoto limefika tamati rasmi siku ya hivi leo. Hii ni mara baada ya klabu ya Young Africans kukubaliana na kumuuza mchezaji wake Feisal Salum Feitoto kwa dau ambalo alitowekwa wazi kwa makubaliano ya pande zote, na atakwenda kuwa mali ya Azam FC pale ambapo dirisha dogo, kwa maana dirisha kubwa la usajili litakapokwenda kufunguliwa. Mimi naitwa Nodha mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai, nyuma kamera ni Comic Cliff, na karibu sana nikujuze kuhusiana na taarifa hii, hasa kuhusiana na Feisal Salum Feitoto, nyota mpya wa kikosi cha Azam FC. Lakini wakati unaendelea kuwa na sisi, kumbuka ya kwamba kama unafanya ujenzi, basi ni vyema ukafahamu na ukatambua ya kwamba Yazid Hardware wao wako tayari kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda vizuri kwenye ujenzi wako. Unataka kupata misumari safi, vifaa vyote vya ujenzi, basi Yazid Hardware wako na watahakikisha kwamba kila kitu kinakwenda vizuri kabisa. Feisal Salum Feitoto ni mali ya Azam FC. Ligi inamalizika siku ya kesho mara baada ya msimu kumalizika siku ya tarehe 12 kwa mechi ya fainali kati ya Azam dhidi ya Young Africans. Feisal Salum Feitoto atajiunga na kikosi cha Azam FC wala lambalamba kutoka pale Dar es Salaam. Taarifa ambayo imetoka kuhusiana na klabu ya Young Africans, taarifa ya uongozi wa Yanga imetoka muda mchache sana uliopita. Inaandika kwamba uongozi wa klabu ya Young Africans Sports Club unapenda kutaarifu umma kuwa umepokea ofa kutoka klabu ya Azam FC ya kumhitaji mchezaji Feisal Salum mara baada ya mazungumzo ya pande zote mbili na kwa kuzingatia matakwa ya kimkataba kati ya klabu na mchezaji. Uongozi wa klabu ya Young Africans Sports Club wenyewe umefikia uamuzi wa kumuuza mchezaji huyo kwa klabu ya Azam FC. Lakini pia wanasema mchezaji Feisal Salum Feitoto ameuzwa kwenda Azam FC kwa dau ambalo alitawekwa wazi kutokana na makubaliano ya pande zote mbili. Lakini Feisal ataungana na timu yake mpya mara baada ya makubaliano binafsi na dirisha la usajili kufunguliwa rasmi. Uongozi wa klabu ya Young Africans Sports Club wanamtakia kila laheri Feisal Salum Feitoto katika majukumu yake mapya. Hii ni taarifa ambayo imetolewa na idara ya habari na mawasiliano kutoka Young Africans siku ya hivi leo. Muda mchache uliopita sakata limefikia mwisho kuanzia mwishoni mwa mwaka jana mpaka tunavyozungumza katikati ya mwaka huu, sakata ilikuwa zito kweli. Feisal alikuwa tayari kuipeleka Young Africans ama kuiburuza Young Africans CAS kwa ajili ya kuweza kupata haki yake. Lakini pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan unaweza kusema kwamba yeye ndo amelimaliza hili swala, kwa sababu aliwaomba Yanga walimalize hili swala na anategemea kupata mrejesho kulingana na kile ambacho kimefanyika. Fei atarejea kwenye kusakata kabumbu, kucheza soka, kiungo fundi kweli kweli kwa kutokea katika soka la Tanzania. Anakwenda kupata nafasi pia ya kuonyesha uwezo wake ndani ya kikosi cha Azam FC. Wewe ni mtu ambaye pengine umepokea vipi taarifa hii ya Feisal kusaini mkataba na kumalizana na klabu ya Young Africans na kwenda kuwa mchezaji wa Azam FC? Inakupa picha gani? Inakumbukwa pia Sure Boy Salum Abubakar kuna wakati tu alisema kwamba amechoka maisha ya Azam. Baadaye wakamruhusu akaenda Young Africans. Wakati huu Feisal amechoka maisha ya Young Africans, ameruhusiwa kwenda Azam FC. Comment yako ni muhimu sana hapo chini, like, comment, share na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media. Nyuma ya kamera ni Comic Cliff za moto, zile ambazo unapaswa kuweza kuzipata za kimichezo, mimi nakusogezea kwa uzuri kabisa. Naitwa Nodha mstaarabu Panakodimba, niite Jacob Mlai. Enjoy, endelea kuwa na sisi VOT Media. Bila shaka tabasamu ni kubwa, tabasamu langu ni kama tabasamu la Feisal Salum Feitoto, naamini la kwako pia litakuwa hivyo, ili siku yako ikamilike kuwa siku njema kabisa siku ya hivi leo. Chao.
Hello Tanzania.
Hello?
Sisi ni Yazidi Hardware.
Suluhisho la vifaa vya ujenzi. Tunauza cement, nondo, misumari, mabati na rangi. Sijasahau viwanja, nyumba za kuishi na mashamba. Yazidi Hardware tunapatikana Nyashishi Buhongwa jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0755824475 au simu namba 0768652514. Yazidi Hardware, experience more.
Hello.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.